Mwalimu, tueleze maandalizi ya kikosi, lakini pia kama kuna wachezaji wote utawakosa kuelekea mchezo wa kesho kutokana na sababu zozote.
Kwanza naomba kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kufika muda huu na tumesafiri salama kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Kiufupi ni kwamba tumejiandaa vizuri kwa sababu timu iko vizuri na wachezaji wetu wako vizuri. Kiujumla maandalizi yako yamekamilika. Ni leo kuamkia kesho, naomba Mungu atuamshe salama tuweze kucheza mechi ya kesho. Lakini pia tutamkosa mchezaji wetu mmoja katika kikosi chetu ambaye ana kadi tatu za njano ambaye ni Frank Kobela, lakini wachezaji wengine wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante mwalimu, wakaribishe kwa maswali. Yes, karibu.
Naam, kwa majina naitwa David Falisha. Swali langu kubwa nataka nijue, na muda mrefu kidogo katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Yanga mgeni kupata matokeo. Mmejipangaje kwenye hili?
Karibu mwalimu.
Kiujumla tumejipanga vizuri. Tunajua Yanga ni timu kubwa, tunakuja kwa tukiwa tukimheshimu Yanga, lakini hiyo sio sababu, kwa sababu mpira hauna historia. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tuna uhakika kesho tunaweza kufanya vizuri kwa ajili ya mchezo wetu na Yanga. Hatuna historia kwamba eti kwa sababu hatujawahi kushinda pia mchezo na Yanga, lakini tuna uhakika kesho tunafanya vizuri kwa mara nyingine.
Swali la pili. Karibu.
Asante mwalimu, mmekuwa kama sasa hivi namna ya uchezaji wa Mbeya City imebadilika, mnamiliki, mnaamini kwenye kucheza, mnakwenda kukutana dhidi ya Yanga. Tutarajie kuiona Mbeya City kimiliki na kucheza kama mara zote, ama mtabadilika kutokana na aina ya mpinzani ambaye mnakwenda kukutana naye?
Mbeya City kama Mbeya City tuna mfumo wetu ambao tunacheza, na mfumo ambao tunacheza kila siku ndio huo ambao tutakuja kucheza siku ya kesho. Hatutabadilika. Ni kushambulia tutashambulia, kwenye kuzuia tutazuia. Itakuwa ni noma kama mchezo mwingine ambayo imepita.
Swali la tatu.
Mwalimu, kuelekea mchezo wa kesho, ni moja ya mchezo ugenini, hujawahi kupata matokeo ugenini kwa maana ya alama tatu. Mikakati ya kupata alama tatu ikoje? Tuwatarajie mkipata alama tatu kesho, ama mnaona pia mkienda kuzuia kuendelea kulinda heshima yenu?
Sisi tuna matarajio makubwa kupata alama tatu siku ya kesho kwa sababu hatujawahi kupata, lakini tunaweza kutarajia kesho tunaweza kupata pointi tatu kwa sababu tumejiandaa vizuri na hatuna pressure yoyote ambayo inafaa tukose pointi tatu. Kwa hiyo sisi tunajiandaa vizuri, tunahakikisha tunapata pointi tatu.
Sawa, mwalimu, ni wakati wako kuzungumza na washabiki wa Mbeya City walioko Mbeya na maeneo mengine yote ya dunia hii.
Kwa upande wa mashabiki nasema kwamba tunawakaribisha sana siku ya kesho. Tuko pamoja nao kwa sababu wana support tukiwa Mbeya, nafikiri na nje ya Mbeya. Kwa hiyo wanaotoka Mbeya kuja Dar es Salaam karibuni sana. Tunawakaribisha, na wale wa Dar es Salaam au wa mikoa mingine pia tunawakaribisha kuja kushabikia timu yao. Hii ndio timu yao ya Mbeya ambayo inawakilisha mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunawategemea kama mchezaji wa 12 nje ya uwanja. Karibuni sana.
Asante. Sasa tuzungumze na nahodha